Tueleze nini ambacho hasa kilitokea jana kwa ufupi na mlichokibaini katika uchunguzi wenu wa awali.
Ya kilichotokea jana katika ufukwe wa maeneo ya Aga Khan na kati ya Aga Khan na Selander Bridge ni kwamba kulikuwa na samaki wengi wametapakaa kwenye bichi pale ambao waliletwa na maji baada ya kufa huko ambako walikuwa wamekufa. Sasa tulivyopigiwa simu sisi kama wataalamu tulikimbia eneo lile la tukio. Bahati nzuri au nafika pale mimi nikakuta tayari samaki wale walishadhibitiwa na polisi, wamewachukua, wamewanyang'anya wananchi waliokuwa wakiokota, wamewanyang'anya na kuchukua vile viroba na kuvipeleka na polisi kituo cha kati. Kwa hiyo nikapigiwa simu kama niende kituo cha kati polisi pale, nikakuta samaki wote wako pale kwenye gari.
Na baada sasa ya kuwaona samaki hao, nini ambacho kama TAFIRI mmekibaini?
Tulivyoangalia samaki wale tulikuwa na hisia nyingi sana. Unajua unapoanza kuchunguza kitu lazima uwe na vipaumbele kwamba huenda kimetokea hichi, imetokea hichi, lakini tulivyowachunguza tulianza kupunguza baadhi ya hisia na tukagundua kwamba wale samaki au yani nani kubwa iliyotupelekea hasa ni kwamba tukasema hawa samaki huenda wamekufa kutokana na kukosa hewa ya oxygen. Maanake kule baharini kuna maji ya bahari yale yana nani mbili, yana sehemu mbili, maji ya juu na maji ya chini. Sasa maji ya chini mara kwa mara, mara nyingi huwa hayana hewa ya oxygen, na samaki wanakuwa maji ya tabaka la juu ambayo inakuwa na oxygen. Sasa kukitokea upepo kama wiki hii kulikuwa na upepo mwingi wa kusi, maji ya juu ya chini yanakuja juu kuchanganyika na juu yale. Sasa ikitokea hiyo ni kwamba oxygen inakosekana kwenye maji. Kwa hiyo inatokana samaki ikifikia hali hiyo wanakufa kwa wingi sana. Na vile vile tukahisi kwamba kufa kwake huenda kumetokana na kwenye bahari kuna vimelea fulani vinaitwa algae. Algae ni chakula cha samaki, vinakuwa kwenye maji. Wakati fulani ukitembea baharini unaweza kuona vimetanda kabisa kabisa kama kuna kitu fulani hivi, vimelea vyekundu vyekundu au vya njano au vya kijani. Sasa vile huwa vinatumika kama chakula cha samaki. Lakini vimelea hivyo hivyo kuna vimelea vingine ambavyo ni sumu, vinaitwa kwa kitaalamu sisi tunaviita harmful micro algal blooms. Sasa ile harmful algal blooms wakitokea, inatokea mara chache sana. Wakitokea wale na samaki wakala, inasababisha kifo moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndo tuweza kubashiri kwamba hizo sababu mbili zinaweza zimeua. Maana vitu vingine vyote kama vile labda watu walihisi labda watu wamemwaga sumu, tulisema kabisa kwamba hapa sumu haiwezekani kwa sababu hatukuwa na dalili zote za sumu kutumika. Au wengine walisema labda imepigwa bomu, lakini tulivyowachunguza samaki hawakuwa na alama yoyote ya bomu. Kwa hiyo hali ndiyo hiyo kwamba tumechukua sampuli na wale samaki wengine wameharibiwa jana kilo 163, na sisi tukachukua sampuli kama TAFIRI kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na jeshi la polisi kitengo cha forensic investigation walichukua nao sampuli, walisema wanapelekwa kwa mkemia mkuu leo. Kwa hiyo nafikiri huenda zimeshafika kule na watatoa majibu. Na vile vile kitengo cha maabara ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambacho kiko Mvuvi House au nani kule Temeke kilichukua sampuli, nao wanafanya kazi yao. Kwa hiyo baadaye tutakutana na kutoa majibu kamili, lakini kwa sasa hali ndiyo hiyo.
Sawa, na kwa kuwa uchunguzi unaendelea, lakini bado kuna hofu kwa watu wengine, wanaanza kusema kabisa kwamba hatutakula samaki kwa hofu hiyo ambayo ilikuwa imejitokeza. Unawaambia nini sasa Watanzania?
Yaani nawaambia Watanzania na watoa hofu kabisa. Hili tukio linatokea mara moja tu, wala haliwezi kujirudia leo tena au kesho. Ni tukio ambalo linaweza likatokea baada ya miaka kadhaa. Na nafikiri hata huku pwani watu tukio hili kwa mfano wameliona labda ni mara ya kwanza wengine. Kwa hiyo sio tukio la kusema kwamba tukiendelea kula samaki hawa wana sumu, hapana. Ile ni tukio ambalo limekuja, limepita na limedhibitiwa. Sasa hizi watu waendelee kula samaki bila hofu yoyote, kwa sababu samaki wanavulia maeneo mbalimbali baharini, hakuwezi kutokea kila eneo nani tatizo hilo. Hili limetokea ni tatizo tu ambalo limetokea tu, lakini limeshadhibitiwa, haliwezi kujirudia tena kesho wala kesho kutwa. Watu wawe huru, wasiogope, wale samaki kama kawaida na hakuna tatizo litakalotokea.
Asante sana daktari.
Nashukuru sana.